Msimamizi wa bima Tanzania TIRA. Voda bima kidigitali ni cha ni nafuu. Vodacom, pamoja tunaweza.
The feeling of good music.
Mola kaniacha kaenda, yani amenitenga, oh nilimupenda maua, oh baby honey.
Together tunawakilisha 103.1 East Africa Radio. East Africa Radio, Morogoro. East Africa Radio, together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Bana, yes, Kipenga Extra saa 6 na dakika 40 hiyo. Tulikuwa tunapiga zetu story hapa ndani. Umesikia pia taarifa njema kabisa kutoka mtandao super wa Vodacom, tumeweza kuchambua nao na swala zima lilikuwa ni swala la bima ya maisha. Lakini pia habari njema kutoka Vodacom bwana, mvua bado zinaendelea kupiga. Kuna time watu wanahangaika kutokana na mvua, wanashindwa kununua vocha, unashindwa kwenda mjini kwa wakati, unaanza mambo bwana, Omari, hebu nikuangulie nitumie hapo. Sasa Vodacom bwana tunakwambia hatukuangui tena tukiwa tupo mitaani. Hatukuangui tena. Kupitia M-Pesa kila kitu tunamaliza tukiwa tumekaa kupitia M-Pesa. Unaamua tunapiga zako nyota 150 nyota 00 alama ya reli, unaenda kulichaji kule, unanunua muda wako wa maongezi, au ukiwa una tunasema kwamba una ile M-Pesa app unakuwa nayo kwenye simu yako, unamaliza jambo, kila kitu kinakwenda kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo hivi sasa kuwa mwanafamilia wa Vodacom, na wewe ambaye ni mwanafamilia wa Vodacom, basi mambo ya kuangua kuangua achana nayo. M-Pesa inakuwezesha kufanya kila kitu, kununua mabando, lakini pia vile vile kununua muda wa maongezi na kuwanunulia wengine. Kumbuka ukiwa na mtandao super wa Vodacom bwana, kila kitu kinawezekana. Ndio maana tunakwambia pamoja tunaweza. Sawa bwana, tunakuwa tunaishi kwa uzuri kabisa katika mazingira hayo. Bana, kwa kutazama bana, jana tumeshuhudia michezo minne ikichezwa ya ligi kuu. Najua attention ya wengi ilikuwa Manungu pale kwenye mwendelezo wa Mtibwa, lakini pia Azam ambacho anakifanya, na macho ya wengi yalikuwa kwenye mchezo wa tatu kati ya Simba dhidi ya Tabora. Abubakar, Azam kama wanatisha hivi, mechi 18 kucheza bila kupoteza si mchezo. Kuna kaujumbe wanatuma.
Azam kuna ujumbe wanatuma. Ukiangalia kocha Yusuf Dabo kuna kitu kikubwa sana amekibadilisha kwa Azam. Kwa wachezaji wengi, mpaka ukiangalia mentality za wachezaji wengi amezibadilisha tofauti na mara kwanza. Azam walikuwa misimu ya nyuma ikifika kipindi kama hichi gari lao linakatika, wanakuwa tayari wameshapotea, hawashindani tena. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana kuelekea msimu ujao. Naamini Azam watatusurprise zaidi kuliko hicho walichoonyesha kwa msimu huu. Kwa hiyo wanatarajia kuona vitu vingi vizuri, na ukiangalia performance za wachezaji wa Azam tofauti tofauti, tukianza na Faisal amebadilika sana, Yahya Zaidi naye mwenyewe amebadilika tofauti na awali. Yahya Zaidi shamzoea akiwa anacheza kama center forward, lakini kwa sasa Yahya Zaidi anachezeshwa kama deep midfield ya chini, inachukua mipira na kuelekea juu. Kwa hiyo naweza kusema Azam wanatuma some message kwa msimu ujao, na ukiona na baadhi ya wachezaji ambao wanaendelea kuwasajili taratibu taratibu. Kwa hiyo mimi naweza kusema nampongeza sana kocha Yusuf Dabo kwa hichi anachokionyesha kwa msimu huu.
Na Sam, mechi 18 ushindi 14, si ndio?
Yeah, sare nne.
Sare 4. Hii namba si mchezo.
Yes.
Ni namba fulani hivi tangu walipoteza mechi na Namungo
Yeah, na
Ndio.
hawajapoteana.
tunaongelea mwaka jana mwezi wa 10. Yes, kwanza ukiangalia kikosi cha Azam, hii form yao sio kitu cha kushangaza. Yaani kwa nini ushangae form ya Azam, timu ambayo ina kina Faisal, timu ambayo ina kina Jibril, timu ambayo ina kina Kipre, timu ambayo ina kina James Akaminko. Yaani hawa tayari ni quality ya kushindana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tena sio kushindania nafasi ya pili. Hii ni timu ambayo sasa hivi inabidi tu tunaiongelea kwa nini amshindanie ubingwa. Sababu they have quality ya kushindania ubingwa. Kwa hiyo ukilinganisha sasa na hizi class za timu nyingine, sijui kina Namungo, sijui kina nani, yani Azam kuna gap kubwa sana ambao wameliacha. Kwa hiyo hivi sasa Hichi kitu ambacho Azam wanakitengeneza, yawezekana msimu huu ndio alikuwa mwanzo wa project yao, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuona ile project ya Azam ina speed nzuri, ina catch up vizuri na ina wachezaji ambao lifespan yao kwenye soka haiishi ndani ya mwaka mmoja au miwili. Sababu tunaongelea hapa sasa hivi Azam tuna fullback wao wa kulia Lusajo Mwaikenda bado ana miaka 24. Hajafika hata umri wa kusema kwamba huyu ameanza kuchoka. Fullback ya kushoto Pascal Msindo, kijana tu. Fullback yao ya kulia Navarro, sometimes wana switch anacheza na Manyama, atacheza na kina Abdallah Heri. Lakini bado umri wao unaruhusu. Eneo la katikati Yahya Zaid, Adolf Bitegeko. Tunaongelea vijana ambao ndio kwanza wanazianza career zao. Kule juu ndio kuna Faisal, kuna Kipre, kuna Jibril Sillah. Bado ni wachezaji wadogo mno. Kwa hiyo lifespan ya project ya Azam ndio kwanza inaanza sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana hii team tunapokuja kuizungumza ndani ya miaka 4 inayokuja, tutakuwa tunazungumza Azam ya utofauti kabisa, sababu ni wachezaji ambao wanaonesha pace nzuri, growth yao inaonekana. Yaani unaona kabisa mchezaji anatoka hapa, msimu huu anakupa hichi, msimu ujao anakupa hichi, msimu ujao anakupa hichi. Kwa mfano tukiongelea career ya Faisal Salum, tunaona mwanzoni wakati anaanza career yake nahisi mwaka 2018 hakuwa Faisal huyu sasa hivi. Faisal wa mwaka 2018 kwanza alikuwa anacheza kiungo namba 6.
Yeah.
Alikuwa ni anapiga rafu vibaya mno uwanjani kama mtamkumbuka.
Hiyo mwenye Zahera hiyo.
Yes, chini ya Mwinyi. Faisal alikuwa anacheza rafu vibaya mno. Baadaye Mwinyi akaja akamshusha Shishimbi namba 6, akamsogeza Faisal namba 8. Kuna kitu akaanza kutupa Faisal kwenye namba 8, akatupa akatupa. Baadaye chini ya Nasreddine Nabi Faisal akatolewa kabisa namba 8, akapelekwa namba 10. Hapo ndo amekuja kutupa test ya tofauti kabisa. Anacheza karibu na boxi, ana enjoy kufunga, ana enjoy kutengeneza nafasi. Na hivi sasa chini ya Yusuf Dabo Faisal ana majukumu mawili. Faisal akabi. Ukiangalia Azam anakaba watu wengine kabisa. Faisal jukumu la kukaba sio lake, wakina Kaminko hao ndo atakaba.
Wakina Akaminko, wakina Bangala.
Hana kabisa.
Faisal ana jukumu mbili. La kwanza kucheza karibu na box, kulishambulia box. La pili kwenda kuongeza overload kwenye maeneo ya pembeni. Azam wanatumia system ya PP, power play. Pasi ndefu wanapiga kwenye spaces. Spaces wanazotumia ni pembeni mwa uwanja. Ikipigwa pasi moja pembeni mwa uwanja, kama kuna winga, either ni Jibril au ni Kipre, mwangalie Faisal alipo. Utakuta amesogea karibu yako kucoordinate pasi. Pasi moja inaenda kwa Kipre na rudi kwa Faisal. Ikipigwa kwenye space, Azam magoli yao mengi yanafungwa kwa mtindo wa cross fupi. Ukiangalia goals wanazofunga Azam, ndio maana nasema hii inakuwa ni trademark goals zao. Inapigwa power play, Faisal anasogea ku coordinate, pasi moja mbili imepigwa tena kwenye space, halafu zikifika mwishoni sasa pasi inapigwa kama V, zile tunaziita cutbacks, mtu anajifungia tapping. Angalia game zote za Azam, ukikosa goli kama hili labda hujaangalia mechi ya Azam. Yaani ndio magoli yao mengi wanafunga hapo kwa system hii. Kwa hiyo Faisal anachofaidika nacho ni kwamba yeye anasogea na coordinate, unakuta wakati ana coordinate pasi ya kwanza akishaitengeneza anakimbia eneo ambalo anakuwa isolated, either nje ya boxi au nyuma kidogo hapa ya 18. Hapa ukija ule mpira cutback anafunga goli simple tapping. Na Faisal Azam sasa hivi afunge magoli ya mashuti kama alivyokuwa anafunga Yanga.
Ndio.
Yanga huyu ni Faisal kafunga goli na either apige bombastic shot kutoka nje ya box huko ndio ile goli.
Yes.
Lakini sasa hivi Azam yupo comfortable, anafunga goli nje ya yupo kwenye 18 tena isolated kabisa, unamkuta yeye mwenyewe hayupo marked, anafanya zake tapping, tayari Azam inaondoka ikiwa na faida hiyo ya kupata goli kupitia kwa Faisal Salum.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo maisha ya Azam yanakwenda na namna ambavyo watu sasa wanaanza kuona kwenye ile tension kwamba bwana hawa watu wana jambo la ziada na tutarajie kuona mwendelezo wao utakuwaje. Kumbuka michezo hiyo 18 sasa wakiwa wanakwenda bila kupoteza. Omari, wewe ni shabiki wa Young Africans na kwa sasa mnajinasibu nyie kama timu bora kabisa kwa hapa nyumbani.
Ndio.
Au Azam kwa upande wa kombe la FA mpo nao kwenye ruti, mpo tofauti.
Ndio.
Kila mtu ana ruti yake. Na inaonekana katika mataji au makombe mawili inaonekana Azam anaweza akachukua hili la FA kwa mwendo ambao watu wanamuona nao, na hasa pia kwenye records mechi yake ya mwisho kufunga alikufunga. Na kuna ile eneo watu wanasema ili Faisal nafasi ya kuondoka walau na tuzo yoyote wanapaswa kuchukua kombe.
Ndio.
Huu mwendo wa Azam unakutisha overall kwa sababu ni favorite kwenda kwenye finali wewe kama Yanga.
Siku zote unapoenda kupigana vita inabidi upate mpinzani ambaye atakupa changamoto siku zote. Mimi binafsi ananitisha kwa sababu performance yake sasa hivi imerudi vizuri tofauti na alivyokuwa mwanzo. Azam alikuwa sio huyu ambaye tunamuona sasa hivi, ambao ana kina Jibril Sillah, ana Kipre Junior, ana kiungo kama Faisali. Wamekuja kivingine na wako tofauti kiasi, na ni vizuri timu ukienda kucheza kwenye makombe kama haya upate timu ambazo zina changamoto. Kwa binafsi mimi napenda ma opponent ambaye yuko Superb, akiwa opponent ambaye yuko superb, hata ukienda kupata matokeo utaenda kupata matokeo ambayo umeenda kucheza na timu ambayo sio dhaifu, yani sio timu rahisi rahisi. Kwa hiyo mimi binafsi nataka nipate opponent mzuri, hata nikienda kuchukua ubingwa na kwa sana nasema sasa yes, nimeimprove sehemu fulani, sehemu fulani labda ni kumepungua, niongeze hichi kitu gani cha kuadi. Tukirudi kwenye mchezo wa kesho, tupo na Kagera Sugar Chamazi. Mechi binafsi itakuwa ngumu, lakini tukienda kwenye record za head to head, mimi na Kagera Sugar, mimi nimeshinda mechi 21, ametoa sare mechi 3, ameshinda 5. Kwa hiyo bado kwenye standing ya mimi na Kagera Sugar bado napewa favorite sana ya kushinda. Kwa hiyo
Naona Omari kajipigia pass kabisa mechi ya kesho, anataka kujimaliza.
kesho kuna balaa zito mashabiki.
Bana, yes, Yanga kesho watakuwa wana jambo lao. Bana, jambo jingine ambalo hapo jana watu walikuwa wanatoa macho sana kwa upande wa Simba pia na kocha Juma Mgunda, kile ambacho anakifanya akiwa yupo na Simba. Mchezo wa pili mfululizo Simba anashinda wakikeep clean sheet baada ya kucheza michezo takriban 6 bila clean sheet. Michezo miwili mfululizo na clean sheet chini ya Juma Mgunda. Ni wakati pia Mgunda aaminiwe.
Mimi Kasuga naweza nikasema kitu kimoja kwamba ndio ni wakati sahihi wa kuaminiwa Mgunda, lakini mimi akasema sasa hivi Simba hawana pressure. Kwa sababu
Kuna pressure kumaliza nafasi ya pili.
sawa, lakini hawana pressure kwamba wanagombania kitu. Mimi sioni kuna kitu wanagombania.
Kumaliza nafasi ya pili kwa Simba, na hata jana nimemsikia Mgunda kasema mechi inayofuata ni sisi na Azam tunafukuzana.
Ndio maana nasemaje Kasuga? Ndio maana unaona baadhi ya wachezaji wa Simba ambao walikuwa hawapati nafasi alivyokuwa mwalimu Benchika, unaona wanapata nafasi wanacheza. Baadhi ya wachezaji kina Edwin Balua, kina Chasambi, wote wanacheza, hawana pressure.
Chasambi.
Na Mgunda ni mtaalamu wa hayo mambo. Tulimuona alivyokuwa Coast, alikuwa na baadhi ya wachezaji anawajenga kisaikolojia na kuwaambia onyesheni. Mimi ninao ushahidi ambao alivyokuaga Coast, kocha Juma Mgunda alikuwa anatengeneza paka promise za ahadi baadhi ya wachezaji kufanya vizuri, na hivyo anaweza kufanya kocha Mgunda kwa sababu huwa anakuwa kama mzazi kuimprove viwango vya baadhi ya wachezaji ili kuwaonyesha baadhi ya watu kwamba nyie mlikuwa hapa, lakini waonyesheni watu tunaweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo pressure ipo kwa sababu wanagombania nafasi ya pili kwenda kushiriki klabu bingwa, lakini naweza kusema Simba kwa sasa hawana pressure kama ya awali ile. Mimi naamini ingekuwa kama wana pressure kugombania lesi ya ubingwa, baadhi ya wachezaji singewaona mpaka leo. Mgunda angekuwa anaanzisha wale wale ambao tumewazoea siku zote.
Sam, kwamba saizi Mgunda inabidi aonyeshe future tu kwamba atumie madogo, hamna pressure, au Mgunda ameupata ubora? Kwa sababu kuna watu wanaomlaumu Benchika.
Kuna kitu kimoja hapo Ibra. Unajua yawezekana msimu wa Simba kwangu mimi naona umeisha. Kwa hiyo sasa hivi anachofanya ni kutengeneza tena msimu unaofuata. Maandalizi ya msimu unaofuata yameanza mapema kabisa. Sasa hivi ndo muda wa kuangalia Chasambi atakupa nini msimu unaofuata. Huu ndo muda wa kuangalia Edwin Balua atakupa nini msimu unaofuata.
For sure.
Kwa hiyo ukisema uwalimit tena msimu huu, hawa wachezaji wasipate nafasi tena msimu huu, kuna asilimia ndogo sana msimu unaofuata wakapata nafasi, kwa sababu msimu unaofuata utakuwa ni msimu wenye pressure kubwa sana Simba. Miaka almost 4 bila taji la ligi kuu. Inakuwa ni timu ambayo tayari itakuwa ina pressure kurudisha tena heshima yake. Kwa hiyo watafanya sajili nyingine. Hizo sajili zitahitaji tena muda wa kuja kuingia kwenye kikosi cha Simba. Huwezi kwenda kusajili mchezaji alafu humpi tena nafasi. Kwa hiyo lazima usajili mpya utapata nafasi mbele ya hawa ambao tayari walishakuwepo msimu ulioisha. Kwa hiyo hivyo wanachofanya ni kwamba wanajenga timu ya msimu unaofuata. Kwamba sasa hivi msimu ukiisha, tukianza msimu unaokuja, ukikaa na walimu atakwambia okay, Edwin Balua tumeshauona ubora wako msimu uliopita, msimu huu unaweza ukatupa kitu fulani. Okay, mwalimu huyu anakupa kitu fulani, oya una dakika zako 30 labda kwenye michezo kadhaa. Chasambi, okay, msimu ulioisha kuna kitu tuliona unacho, lakini kwa msimu huu hapana, nenda kwa mkopo.
Sasa Sam utarudi pale pale kuja Abubakari kwamba muda ambao unataka kuona kitu cha Balua ni muda ambao umepunguza pressure.
Ndio, yani ndio hicho Ibra, yani
Muda ambao unataka kumuona Chasambi ni muda ambao umepunguza pressure.
umesikia Ibra, yani huu ndio muda sahihi.
Kwamba saizi watoto wanawapima au ni falsafa za Mgunda hawa vijana wanaishi nazo?
Huu ndo muda, yani huu ndio nakwambia, huu ndio muda
Na sio falsafa, inawezekana kimkakati saizi anaona wanataka muda.
Kasuga mimi nimsaidie sana.
sahihi sasa wa kukaa na kina Edwin Balua na kuona wana nini. Simba ikiwa kwenye pressure ni asilimia ndogo sana hawa wachezaji wadogo kumachua.
Okay, tumuulize, okay.
Ukucheza kwenye timu ambayo
Twende kwenye point ya Abubakar. Saizi Simba wanacheza bila pressure.
Sure.
Bila pressure.
Kwa hiyo ni muda sahihi kuwapima muda kwa timu kama Simba, muda ambao una pressure.
Yaani sasa hivi ngoja nikwambie Ibra, sasa hivi ni matokeo gani ambayo yatawashtua wana Simba? Yaani ni tokeo gani watakalolipata sasa hivi wana Simba wenyewe watashtuka?
Hakuna.
Wakifungwa it's fine, wakidraw it's fine, wakishinda it's fine.
It's fine.
Yaani sasa hivi kwao any result wewe lete tu.
Kwa hiyo vijana wana enjoy.
Kwa hiyo hawa vijana sasa hivi wanakupa kile walichonacho. Yaani leo hii imagine Chasambi hajaonyesha performance ya juu sana. Ameonyesha performance fulani ya wastani, lakini no pressure.
Wanaomlaumu Benchika.
Yaani pale ndo anaruhusiwa sasa.
Wanaomlaumu Benchika.
Benchika alikuwa kwenye tension ya kutimiza majukumu ambayo alikuwa amepewa kwenye mkataba wake. Timu ifike nusu finali ya Champions League, timu ichukue ubingwa wa FA, timu ichukue ubingwa wa ligi kuu. Angalia sasa hawa kina Chasambi wana uwezo wa kukupeleka kwenye ubingwa wa ligi kuu? The answer is no. Kwa hiyo Benchika alikuwa anatumia wachezaji ambao anahisi hata kama sio bora kwa kiasi hicho, lakini alikuwa anahisi da, okay, Saido utacheza tu, lakini unaweza ukanipa, lakini sijui, lakini wewe at least unaweza ukanipa.
Sio kwa daraja hilo.
Yeah.
Huyu mwingine ambaye namuona hapa anasema Mzee Mwenda, anamuulizia Mzee Mwenda, huyu ni Samson Mfalila. Lakini pia Emmanuel Sosi anasema ni aje mjengoni hapo, nawapata vizuri sana. Sosi Pizo Brazil kutoka Sekavude, sauti zipo juu na wapenda sana wadau wangu, nyie mnachambua na sisi mtaani tunachambua. Patrick Mkome pia anasema pamoja sana mpaka tamati. Hamisi Juma Hamisi anasema tuko pamoja sana wachambuzi. Lakini Dennis kabisa anasema bwana, hii Manchester ni sawa na Msimbazi, tofauti ni jina tu. Boniface Mashimba anasema watubuyu Moro mjini TZ, lile ni goli Tabora wamenyimwa tu. Vincent Andrew anasema nawapata hapo mjengoni, lakini kinachouma zaidi ni kukataliwa kwa goli zuri la Tabora United. Huyu ni Tibe Covid. Bwana, naona kaeka maokoto marefu marefu hapa. Shukrani pia kwa Kevin Chigula akiwa anatusikiliza muda huu kutoka maeneo ya Madale kule container, muda huu yupo na wadau. Bwana, muda wetu ukiwa umekimbia leo saa 4 usiku mchezo wa mkondo wa pili wa nusu finali klabu bingwa barani Ulaya UEFA Champions League, PSG watakuwa wenyeji wa Borussia Dortmund. Bwana, pia tutoe majibu ya quiz yetu iliyopita, tutoe majibu kwa upande wa quiz yetu ambayo imepita, lakini pia vile vile tuweze kukua.